Of them. That is another program under this Nyota. Na nasema hivi ndio nyinyi muweze kuwaeleza ndugu zenu wengine ambao hawakubahatika na hii, mwambie nafasi bado iko. Jambo la tatu, program ya tatu ambayo tuko nayo katika hii program vile vile ni program ambayo tunaita procurement opportunities. Tuko na kandarasi ya supply ya serikali ya Kenya katika serikali ya kitaifa na katika serikali ya kaunti, biashara ya karibu shilingi bilioni 200, close to 200, 210 billion shillings that is isolated for young people, for people living with disability and for women. We are targeting nyinyi vijana between 19 years and 29 years na wale wengine up to 35 years. Nyinyi tuwasaidie na skills, tuwasaidie na training, and we are looking for 600,000 young people so that we can train them, so that we can skill them, so that we can support them, waweze kufanya biashara na serikali. 600,000 single mothers, nani, vijana wote wako huko ndani, tutahakikisha kwamba tunawatrain. Na hiyo mpango, Waziri Mvurya yuko hapa, kijana Jacobs yuko hapo Fikirini, ndio wenye kusimamia hiyo mpango. The same way tumekuja hapa leo kupatia nyinyi awamu ya kwanza ya pesa zenu, we also want to make sure that we do it for all the other categories. Why are we doing this? Watu watajiuliza, why are we doing this? We are doing this because we have a plan. Now we have a plan because the young people of our country are important. Unajua, lazima niwaeleze, kwa muda mrefu tumekuwa tukiongea, oh, vijana watapata kazi, vijana watapata kazi, na hakuna kazi itapatikana kama hakuna mpango ya vile hiyo kazi itapatikana. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimefanya nini? Vimeundwa. Hakuna kitu itaelea ambayo haijaundwa. So what we have done under this administration, we have not just talked about having opportunities for young people. No, we have gone beyond talk and we have designed a plan. And we have 5 different plans on how to create opportunities for young people in Kenya. Nyinyi mnanielewa? And that is why I insist. Ndio mkisikia nikiwauliza viongozi wengine, kuweni na mpango, kuweni na sera, wanalalamika. Kwa sababu the absence of a plan, the absence of an agenda is the reason why we are where we are and the Asian Tigers are where they are. The difference is in having a plan. Sijui kama tunaelewana. So, apart from Nyota ambaye nimewaeleza, na hii Nyota iko na business support 100,000 young people, iko na recognition of prior learning 20,000 young people, iko on the job training 90,000 young people, iko na mambo ya support ya AKBO 600,000 young people. Aside from that, we have a whole plan on the program of housing. Wakati nilisema housing, watu walikuwa wanafikiria ni mambo ya manyumba peke yake. Na watu walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuambia tunahitaji nyumba?
You know? But today, kwa sababu ya program ya housing, tuko na vijana masons, carpenters, engineers, electricians, carpenters, vijana zaidi ya 500,000 wanafanya kazi in Kenya. And kama unataka with testimony from here, ukienda hapa Pioneer, which is 2 kilometers, ma 3 kilometers, 1 kilometer, 1 kilometer from here.